Mambo brother Seif, the champion yourself, au sio?
Poa poa.
Wewe ndio mwamba mpaka saizi uliotuwakilisha vema pambano pamoja na Fikoti. Sasa washabiki wanatamani kuona rematch, waone jamaa anachapwa tena, sababu leo tumepoteza. Wewe unatuambiaje na rematch?
I say niko tayari kwa muda wote, maana nilishinda alafu nikamtuma kijana wangu akapambane ashinde, ila haijaa bahati nzuri kwake. Kikubwa niseme kwamba mistake zilikuwa nyingi, amefungwa. Ni mchezo, sehemu ya mchezo tu, kafungwa sehemu ya mchezo. Kwa hiyo haina shida, mimi niko hapa kutetea jahazi, niko tayari.
Hela zetu zitarudi, maana jana wametuambia hakuna tena hela ya Mtanzania wa kuliwa.
Ano, kikubwa nilikuwa naamini wachezaji kwamba watafanya kitu, wataangalia makosa mpinzani aliyekuja, lakini Janja imekuwa sio nafasi yake kuangalia makosa ya mpinzani, amedelay na amefungwa gemu na ni uzembe ize, lakini amepambana pia. Bad luck kwa Janja, congratulations Fikoti, yani kapambana, lakini haikuwa bahati yake. Unasema ni Mungu amependa iwe hivyo.
Ajali kazini. Anyway, brother, thank you so much.
Sasa Fikoti namwambia ukweli, namwambia ukweli, bado hajashinda, bado hajashinda. Yaani naongea kama mafia kabisa kutoka TZ. Fikoti hajashinda, na kama naongea kama hajashinda, nataka athibitishe kwamba rematch itakuwa Jumapili kweli hapa kwenye uwanja huu, dau lolote, muda wowote, saa yoyote. Mimi naamini Fikoti lazima aache hela hapa TZ. Fikoti hawezi kuondoka na hela ya Tanzania, ndio kitu ambacho mimi naongea.
Mr. Fikoti, this is a message to you from, I ask you. Sorry. Mr. Fikoti. Mr. Seif is asking, he's requesting for a rematch on Sunday. Are you ready for any pots, for any amount, for any races? Are you ready?
Yeah, I'm ready because I even asked his management. We are supposed to play today. I asked them I play Amadeus on 15, then said I should play him around 21. Me, I'm ready to play.
Yuko tayari, unasemaje?
Niko tayari muda wowote, saa yoyote. Halo, nasema hivi, hawezi kuondoka na hela Mtanzania hapa nyumbani. Niko nyumbani, siwezi kukubali heshima ikatoka nyumbani. So aseme yeye rematch itakuwa Jumapili, ni uhakika, tu confirm hapa hapa, tuna confirm leo. Aseme kwamba tuna confirm rematch Jumapili itakuwa official. Ili bango lipostiwe muda huu.
Okay. I've heard what I've said, what he has said.
Oh, okay, he has heard.
Let's play on Sunday. Five, how do you call? 5 million, 5 million for 10 million.
5,000.
Okay.
Let's do 21.
Race to 21.
Okay.
5 million, 5 million.
Okay. Bango lipostiwe sasa hivi. Bango lipostiwe muda huu.
Okay, the posters will be posted.
Bango lipostiwe muda huu. I say, huyu jamaa hawezi kuchukua na Tanzania. I say.
So curious. Are you ready?
I say, jamani kitoka.
Sure. He's so curious and determined for your money.
I say,
Are you ready?
Talking, no one can stop anyone to talk.
Oh, yeah, I know.
Let him talk.
All right.
Yeah. We play pool, you have to be cool.
All right.
Talking too much.
The table will judge on Sunday.
tebo yoyote achague yoyote atakayochagua yeye. Ila mimi nasemaje? Nasemaje? Tanzania iko mabegani. Aseme yeye kwamba ana rematch Jumapili, dau lolote, mimi niko tayari, napambana naye, naishi naye.
All right, brother. Sir, asante. Sir. It's official on Sunday.